Naam, pasi na shaka ujambo na karibu katika Dunia Duara. Ikiwa ni Juni 4 mwaka 2019, langu jina ni Seleman Mainya. Niko tayari kukujuza yale yote tuliyokukusanyia kwa siku hii ya leo ambayo tumekuandalia wewe mtazamaji wetu wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu ungana nami mwanzo mpaka tamati mwa Dunia Duara. Naam, moja kwa moja tuanzie kunako bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu za juu ambapo leo hii imetangaza mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi ambao wanatarajiwa kuomba mikopo kwa mwaka wa masomo 2019-2020. Mwanahabari wetu Aklem Kumbata ana taarifa zaidi.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetangaza mwongozo wa utoaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2019-20 unaotaja sifa, vigezo na namna taratibu na kuwasihi waombaji watarajiwa kuusoma kwa makini. Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdul Razaki amesema kuwa mwaka huu wamekuja na utaratibu mpya ambao utawapa fursa wanafunzi takribani wiki mbili kuusoma mwongozo, tofauti na msimu uliopita wa mwaka 2018-19.
Mwaka huu tumeamua kuanza kwa namna hii. Moja ni kwamba leo tunatangaza mwongozo. Miaka yote huwa tukifungua wanafunzi wanaanza kuomba, lakini mwaka huu kwanza tunatangaza mwongozo kwa takriban wiki mbili hivi, kwa kipindi cha wiki mbili. Yaani huu mwongozo unatangazwa, utapatikana kwa wanafunzi wote kwa kipindi cha wiki mbili. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka wiki mbili zitakapokwisha, wanafunzi watakuwa na nafasi ya kusoma mwongozo, kuelewa, lakini vile vile watakuwa na nafasi ya kuandaa nyaraka, kwa sababu wakati wa kuomba wanafunzi wanatakiwa kuwa na nyaraka mbalimbali, vyeti vyao vya kidato cha 4, kidato cha 6, vyeti vya diploma. Na kwa wanafunzi ambao wamefiwa na mzazi mmoja au wazazi wote, wanapoomba mkopo wanatakiwa kuambatanisha na cheti cha kifo cha mzazi au wazazi. Alafu wanafunzi ambao wamefadhiliwa, wako wanafunzi ambao wanafadhiliwa masomo yao na taasisi mbalimbali, pia na wao wanatakiwa kuwa na nyaraka zinazothibitisha ufadhili waliopata kutoka kwenye hizo taasisi. Sasa kwa mwaka jana na miaka ya nyuma tumeona kwamba wanafunzi labda wanakuwa hawapati muda. Kwa hiyo tukasema wakati wanasoma mwongozo huu na kuelewa, na mwongozo huu kama kawaida unapatikana kwa Kiswahili, tena Kiswahili fasaha na Kiingereza. Kwa hiyo hii ni fursa pia wanafunzi na hata walezi wao wanapotaka kusoma uelewe.
Kwa upande mwingine, Razaki amesema kuwa kwa waombaji wote wenye sifa watalazimika kuambatanisha nyaraka zote muhimu kuondokana changamoto zilizojitokeza mwaka masomo uliopita kwa baadhi yao, licha ya kuwa na sifa lakini walishindwa kupatiwa mikopo.
Mwaka huu unaokwisha 2018-19, waombaji zaidi ya 9,000 walioomba mikopo kati ya waombaji 57,000 waliodahiliwa na walikuwa na sifa za msingi walikosea kujaza fomu zao. Kwa hiyo baada ya kutizama changamoto hii tukaona ni muhimu sana wanafunzi wapate fursa ya kusoma na kuelewa. Lakini jambo lingine mtakuwa mmeona, na wale msioona tutawakumbusha kwamba pia mwaka huu tumefanya kampeni maalum. Hii kampeni tulioifanya ya kuwafikia wanafunzi katika shule zao, na mpaka hivi leo tunavyoongea, na hii kampeni itaendelea, tunafanya sambamba na haya mengine. Tumekwisha tembelea shule za sekondari 81. Hizi ni shule ambazo zinahitimisha wanafunzi wa kidato cha 6, ambazo ziko katika mikoa 17 kati ya mikoa 26 ya bara na mikoa ya Zanzibar, manake Unguja na Pemba. Hizi shule tulizokwisha tembelea. Na katika hiyo ziara tuliokuwa tunazifanya katika hizo shule za kuwafikia, kuwaelimisha, kujibu maswali yao na kuchukua changamoto, mpaka sasa tumefikia wanafunzi 27,489. Kwa hivyo utaona kwamba kuna jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa, na hii itasaidia kupunguza idadi ya wanafunzi ambao walikosea kujaza. Na kusema kweli, mwanafunzi anapokosea, hata kama alikuwa na sifa za msingi, inakuwa ngumu kumuingiza katika mchakato wa kumpangia mkopo.
Aidha, Razaki pia ametaja mipango ya serikali mwaka huu wa masomo wa 2019-20 watatoa mikopo na ruzuku ya elimu ya juu yenye thamani ya shilingi bilioni 450.
Na kwa mwaka huu ambao ndio unaoelekea mwisho, mwaka huu wa fedha, tulikuwa na bilioni 427 ambazo zilituwezesha kuwapangia mikopo wanafunzi 123,000. Kwa hiyo mtaweza kuona jinsi ambavyo tunakwenda kwa mwendo wa kwenda mawinguni, kwamba kila mwaka kila mwaka wanafunzi wanaongezeka na pesa inaongezeka, na tuna hakika kwamba wanafunzi hao wanapohitimu wanaongeza nguvu kazi ya wanafunzi wenye ujuzi ambao ndio hawa hawa wakishahitimu hawa ambao wanashiriki katika uzalishaji. Uchumi wa viwanda tunaozungumza unatokana na hawa. Nguvu kazi namba moja ya kwanza ya msingi ni ya hawa wapya wanaosomeshwa kwa ajili ya kuingia katika uzalishaji wa kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo hii ndio safari ya kwenda katika uchumi maarufu tunaozungumza, uchumi wa kati.
Kwa mwaka masomo uliopita wa mwaka 2018-19, bodi ya mikopo ilikuwa ikitangaza mwongozo kwa utoaji mikopo moja kwa moja. Wanafunzi wenye sifa walianza kutuma maombi, ambapo wamebaini baadhi ya wanafunzi walikosea kujaza fomu za maombi licha ya kuwa na sifa, na ndio maana msimu huu wa masomo wanawapa wiki mbili kupitia mwongozo kabla ya maombi kwa njia ya mtandao kufunguliwa Juni 15 na kufungwa Agasti 15 mwaka huu. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Akrem Kumbata. Na sasa tuelekee Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo tunaarifiwa kuwa kampeni za uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi kwa nafasi ya uraisi na makamu wa uraisi zimeweza kuzinduliwa hii leo na wagombea wa nafasi zote wameweza kujinadi kwa sera zao mbalimbali. Akrem Kumbata anatujia na undani wa taarifa hii.
Katika vipaumbele vyangu ambavyo nimejiandaa navyo katika kuhakikisha nawasaidia wanaDARUSO, cha kwanza kabisa ni kuiweka organization ya DARUSO huru kutoka katika mifuko ya watu wachache ambao wamezoea kujikandamiza na kunyonya rasilimali zinazopatikana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivyo basi, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanatakiwa kuwa huru ili waweze kufanya mambo yao ambayo wana hakika yatawajenga kwa maisha ya baadaye watakaporudi katika jamii. Lakini pia katika upande wa taaluma nimejipanga ipasavyo, sasa kwa kushirikiana na ofisi ya DVC Academic nitahakikisha kwamba nashauriana naye katika masuala mazima ambayo yanahusu taaluma ya wanafunzi. Kwa mfano, katika swala zima wanafunzi wanapoelekea katika mitihani, mwaka jana kulitokea na usumbufu wa ardhi kuyumba, kitu ambacho kilipelekea wanafunzi kukosa amani wakati wanaelekea katika mtihani. Lakini cha pili pia ambacho nimejipanga nacho vizuri ni katika swala zima la usalama wa wanafunzi. Tumeona tuna askari wengi sana ambao wanazunguka katika maeneo ya chuo lakini wanashindwa kutimiza wajibu wao kama askari. Hivyo basi nimejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba serikali yangu itakuwa ni serikali inayosimamia askari waweze kusimamia maslahi ya wanafunzi. Leo hii mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda Mlimani City lazima waongozane zaidi ya mmoja. Hii ni kwa nini? Kwa sababu tunakosa wale watu wa kuweza kuwalinda katika yale maeneo. Lakini pia tutahakikisha katika maeneo yote ambako kuna giza, kwa mfano barabara kutoka Olfo kuelekea Yombo, lakini barabara kutoka Magufuli Hostel kuelekea Koeti ni maeneo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa sana kwa ajili ya kuwekewa taa ambazo zitasababisha kuwepo kwa mwanga. Lakini pia katika swala la ukarabati wa miundombinu ya chuo kwa ujumla, nimejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu bora kama vile kutengeneza sehemu za kujifunzia, lakini pia kuweza kupata zile picha ambazo zinatolewa na projekta nzuri, lakini pia mbao za kusomea kwa sababu tumeona nyingi zinakuwa si bora. Na mwisho kabisa, katika sehemu ya kujifunzia tunatakiwa tuwe na venue ambazo sio mbovu, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lazima tuwe na maeneo rafiki. Kwa mfano, kuna eneo kama Yom Theater pamoja na baadhi ya Elwala zinavuja wakati mvua ikinyesha. Sasa hii sio hadhi kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikubwa ambacho kinatizamwa kimataifa na barani Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla, kuwa na majengo mabovu kama haya.
Swala la kwanza ni swala la ada. Wanafunzi wengi wamekuwa wakisitisha masomo yao, wamekuwa wakishindwa kusoma kwa sababu ya kutokuwa na ada. Tunatambua wanafunzi wengi ni watoto wa wakulima na wafugaji. Hivyo basi, mimi kitu ambacho ningependa kushauri, tunatambua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa ni jiko la kupika viongozi wengi. Kwa hiyo nitaanzisha kitu kinaitwa UDSM Daruso Charity Fund, ambao ni mfuko ambao kimsingi utakuwa pale kwa ajili ya kuwachangia watu ambao watakosa ada pamoja na mahitaji mengine ya kimsingi. Tunajua viongozi wapo wengi. Tukianzisha Daruso Alumni ambayo tutakuwa tunawaita wale watu wote ambao walishawahi kusoma, wakaja kwa pamoja, tukawaelezea shida ambazo Wanadaruso wanakumbana nazo, kwamba wapo watu ambao wanahitaji kusoma kama walivyokuwa wao, lakini wanashindwa kutokana na ada. Wao pia wawe ni sehemu ya kutuchangia pesa yetu, pesa yao, ili iweze kuingia katika mfuko ambayo itatumika kuwalipia watu ambao wamekosa ada na mahitaji mengine. Lakini katika hili pia kuna ile bajeti ya makusanyo ya mwaka ambayo bajeti iliyopita ilikuwa ni milioni 171. Milioni 171 hii yote ilitumika tu kwa ajili ya kulipana pesa za mawasiliano na pesa za vikao, lakini hakuna pesa ambayo iliwekwa kwa ajili ya wanafunzi. Kitu ambacho nahitaji kufanya katika hizo milioni 171 ama 172 zitakazotengwa, at least tupunguze hata 40% ambazo zitumike kwa ajili ya wananchi ambao watashindwa kupata pesa, ambao watakuwa na mahitaji tofauti tofauti, ili waweze kusaidiwa. Lakini swala la pili ni swala la malazi. Swala la malazi ni swala la msingi sana. Wanafunzi wengi wamekuwa wanakuja chuoni lakini wanakuwa wanakosa malazi. Sasa mimi kitu ambacho nimekiona, tunajua vipo vipaumbele ambavyo mwanafunzi anatakiwa avipewe ili awe navyo ili aweze kupewa malazi. Lakini vipaumbele hivi havitoshi. Muda mwingine kimfano, kuna wakina dada ambao wanatoka mikoa ya mbali, anatoka Musoma, anatoka Mwanza, anakuja da hana ndugu, anafika chuo anakosa malazi. Kwa hiyo wanapokuwa wanapanga vipaumbele, basi wa consider sana wale wakina dada ambao wanatokea mikoa ya mbali sana, ili kuweza kuwasaidia waweze kupata sehemu ya kukaa na kuseto, kuacha kutangatanga mitaani na vitu vinginevyo.
Naam, na kwa upande wa wagombea nafasi ya makamu wa urais nao wameeleza mipango yao na malengo yao iwapo watapata nafasi ya kuongoza wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Vipaumbele vyangu ni vingi kama ifuatavyo. Vipaumbele ambavyo au ni mambo gani ambayo nawaahidi wanadaruso nitaenda kuwafanyia watakaponipa ridhaa ya kuwa makamu wao wa rais au mwakilishi wao kule katika serikali ya Daruso. Kitu cha kwanza kabisa ni swala zima la mikopo. Swala zima la mikopo, swala la mikopo kwa upande wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limekuwa ni shida, ingawa tupo karibu kabisa na bodi ya mikopo, natembea hata kwa miguu nafika. Tumekuwa na changamoto ya wanafunzi kuchelewa kusaini mikopo yao, ambapo ndo fedha ya kujikimu, na kama tunavyojua hapa mjini maisha ni magumu, bila pesa mambo hayaendi. Swala hili nitalishughulikia, nitapeleka proposal kwenye utawala wa chuo kwamba wanafunzi natakiwa tuwaishiwe mikopo yetu kutokana na maisha jinsi yalivyo, ili tuendelee na masomo yetu vizuri, kwa sababu tunajua ukicheleweshewa fedha hujala, huwezi ukasoma vizuri, huwezi ukaperform vizuri katika masomo yako.
Kipaumbele changu cha kwanza ni ishu ya mikopo. Tunajua katika jumuiya yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna watu wengi, tuna takriban idadi ya wanafunzi zaidi ya 25,000, na ukiangalia bodi ambayo inahusika kutoa mikopo kwa sisi wanafunzi haiwezi kukidhi vigezo vyote. Kwa hiyo mimi kama Vice President nimekuja na mkakati kwanza kushirikiana na bodi ya mikopo kuhakikisha kwamba wale wote ambao wana sifa za kupata mikopo wanapata kwa wakati na kwa ustahiki. Jambo la pili, nitahakikisha kwamba nashirikiana na ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Tunajua kwamba kuna mashirika ambayo yanaita sponsorship, yanaita scholarship kwenye ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Kwa mimi kama Vice President nitahakikisha kwamba nasimama kidete kutetea nafasi kwa ajili ya wanafunzi ambao wanakosa mikopo. Jambo la tatu nitakalofanya mimi kama Vice President nitahakikisha naanzisha mfuko wa makamu wa rais kusaidia wale watu ambao hawana mikopo, kuhakikisha kwamba kila ambaye anaweza kukua accommodated katika mifumo yote mitatu tunapunguza tatizo kwa kiasi fulani. Hilo ni kipaumbele changu cha kwanza. Kipaumbele changu cha pili mimi ni elimu. Tunajua katika mwaka uliopita tulikuwa tuna changamoto za mfumo wa kujiregister, kwamba online registration unakuta mtandao unakuwa ni mzito na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika tulivyokuwa tunaanza semester ya kwanza unakuta watu wanachukua muda mrefu kujiregister, wanashindwa kuingia katika vipindi kwa wakati, wanashindwa kupata mikopo na vitu kama hivyo. Kwa mimi kama Vice President nitakapopatiwa ridhaa nitahakikisha kwamba changamoto zilizoletwa na huu mfumo tunauboresha zaidi kuhakikisha kwamba haiwi tena changamoto kwa wanafunzi, kwamba wanafunzi baada ya kuuchukia mfumo waufurahie mfumo.
Naam, ni siasa hizo za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa tuelekee kwenye taarifa nyingine ambayo tunaarifiwa kuwa meneja wa masoko wa kampuni ya Hawaii Product Supply Limited Vitus Mpanda amewataka Watanzania kutumia bidhaa za maziwa ya Cowbell ili kulinda afya zao, huku akimtangaza msanii Yvonne Shell maarufu kama Mona Lisa kuwa balozi wa maziwa hayo ya Cowbell. Mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa ana undani wa taarifa hii.
Hawaii Product Supply Limited ni wasambazaji wa maziwa aina ya Cowbell, bidhaa inayoelezwa kuwa rafiki kwa watumiaji wa maziwa yote, huku ikiwafikia watu wa matabaka mbalimbali kuanzia wa hali ya chini na wengineo. Mara kadhaa katika makampuni mbalimbali wamiliki wamekuwa wakitumia wasanii kwa kuwaweka kama mabalozi. Yvonne Shell almaarufu kama Monalisa ameonekana kuchukua nafasi hii katika kampuni ya Cowbell. Vitus Mpanda ni meneja masoko wa Cowbell. Nini anaeleza?
Ya Cowbell ni maziwa ya unga ambayo yamekuwepo hapa nchini zaidi ya miaka 20. Na kusudi kubwa la siku hii ya leo, tuna makusudi makubwa mawili. Kusudi la kwanza, tunapenda kumtambulisha balozi wa Cowbell au Cowbell Ambassador ambao nafikiri wengi wenu mnamfahamu, Monalisa. Na pia tunapenda kuwatangazia wananchi kwamba tumetoa ujazo mpya wa Cowbell maziwa ya unga ya gramu 250 ambayo mnaiona hapa mbele, kwamba mwanzoni tulikuwa na gramu 250 ambayo iko kwenye kopo, lakini sasa tumeweka gramu 250 ambayo iko kwenye pakiti kama hii, na kusudi kubwa ni kufanya kwamba kila Mtanzania haweze kupata maziwa ya Cowbell. Mtakumbuka kwamba maziwa ya Cowbell yana ujazo mbalimbali. Hata mtu akiwa na shilingi 100 anaweza kupata maziwa ya Cowbell kwa sababu tuna ujazo wa gramu 4.5 ambao hata mtoto mdogo, mtu yoyote anaweza kupata maziwa ya Cowbell. Lakini sasa tumekuja na ujazo wa 250 ambao pia tumewalenga watu wote waweze kuwa na uwezo wa kuweza kununua mashuleni, wanafunzi wa chuo, wanafunzi mbalimbali wanaweza kupata, wafanyabiashara wadogo wadogo wale wanaopika chai nini wanaweza kutumia hii. Na hapo mwanzo watu walikuwa wananunua magunia la kilogramu 25 wanafanya package wenyewe, lakini yale yanakuwa haijaruhusiwa na shirika TFDA, kwa hiyo walikuwa wanapata shida. Kwa sasa tumewaletea hii, hawana haja tena ya kufungasha wenyewe kienyeji, imeshakuwa packed. Kwa hiyo ina maana wanaipata kwa bei nafuu kabisa, na hii kwa mlaji wa mwisho bei elekezi ni 3500.
Je, nini dhumuni la kumchagua Monalisa?
Na unaweza kujiuliza kwa nini Monalisa, kwa nini asiwe msanii mwingine yoyote au mwanamichezo au nini? Kuna vitu vingi ambavyo tumeviangalia, lakini swala la kwanza ambalo tumeliangalia ni uadilifu. Hilo ndilo kubwa ambalo tumeliangalia, uadilifu na anaonekanaje kwenye jamii ya watu. Sio ukaanza unachagua msanii balozi wako, alafu kesho na kesho kutwa unashangaa mapicha yameanza kuenea, yuko sijui guest amejipiga, yuko uchi, yuko hivi. Kwa hiyo hilo tumeliangalia sana, na kwa Monalisa kwa hilo hatuna shida naye kabisa. Tumejiridhisha na tumeona kwamba uadilifu wake au ile integrity kila mtu anajua, na hata tulipokuwa tunaongea na watu kufanya utafiti kidogo vipi, kila mtu alisema kwa Monalisa yuko poa, yani anajitambua. Kwa hiyo Monalisa anajitambua, na ndio maana tumeamua kwamba awe balozi wa maziwa ya Cowbell. Na unaweza kujiuliza kwa nini balozi? Ukweli ni kwamba mtu anapokuwa balozi ni kama vile kampuni inasogea karibu na wananchi. Yani tunawapelekea, yani kampuni sasa inahamia kwa wananchi. Hatuwezi kufanya kila kitu kama sisi kama kampuni. Kwa hiyo yeye kuna vitu atavifanya kwa niaba ya kampuni, vitu vingi atavifanya kwa niaba ya kampuni.
Ubalozi huu umeambatana na kusaini mkataba maalum ambapo msanii huyo amesaini makubaliano na kueleza kuwa atakuwa balozi mwema katika kuifikia jamii kwa namna yeyote.
Mimi mwenyewe binafsi kabla hata kuwa brand ambassador wa Cowbell, ni mtumiaji mzuri tu wa maziwa haya. Na hata Kenzo anapenda sana, tunasikia mama maziwa akisema maziwa anamaanisha Cowbell. Kwa hiyo ni maziwa mazuri, na washauri wa kina mama majumbani, familia yote kwa ujumla tutumie Cowbell. Na yale maziwa ya Cowbell ambayo yana chocolate na sukari umo umo pia ni mazuri sana kwa familia nzima, unaweka tu faster faster unaondoka. Kwa hiyo shukran sana, na nategemea pia kupata ushirikiano mzuri kutoka kwenu ili tuweze kuifikia jamii yetu na watu waweze kufurahia Cowbell.
Utumiaji wa maziwa katika masuala ya afya unaelezwa kuwa ni suala muhimu. Bei za maziwa ya Cowbell inaonekana kuwa ni rafiki kutokana na kugusa watu wa aina mbalimbali. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukrani sana Bupe Mwakyusa, na kwa taarifa ya Bupe Mwakyusa hiyo tunafikia tamati mwa Dunia Duara. Nikukumbushe tu Ulikuwa nami Seleman Mahinya mwanzo mpaka tamati mwa Dunia Duara. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.